Basanga ameyasema hayo wakati wa matembezi ya kuufunga mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025 yaliyofanyika Bunju jijini Dar es Salaam chini ya uratibu wa Saviour Vikoba Endelevu Bunju, ambapo amesema mtaji wa kwanza kwenye shughuli zote za maendeleo ni afya.
Lengo letu ni kuamsha jamii, lengo letu ni kuelimisha jamii, lengo letu ni kuhamasisha jamii kuhakikisha kwamba inakuwa na afya njema, lakini pia inakuwa na uchumi imara. Hilo ndio kauli mbiu yetu sisi kama wanavikoba katika kuanzisha na kuendeleza matembezi haya ambayo yamekuwa yanafanyika kila mwaka hapa kwetu Tanzania.
Na hasa dhima yetu kubwa ya leo kufanya matembezi haya kujenga afya kwanza, pili kupaza sauti zetu kwa umoja wetu. Kama mama anatusikia huko aliko, tunatamani sana hii mikopo ya 10% kupitia halmashauri, basi na sisi tuipate.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya kata ya Bunju Lazarus Mwakiposa amesema lengo la matembezi hayo ni kuwaunganisha wadau wa maendeleo kupata fursa zilizopo katika vikoba sambamba na kuimarisha afya.
Uchumi unapandishwa na vikoba. Vikoba endelevu ndo jambo lilopo kwa kina mama sasa hivi, kwamba vikoba ya sasa sio vikoba ya zamani. Vikoba ya sasa ni wafanyabiashara wanaotambulika na serikali. Hao wote vikoba wana TIN number, vikoba wana akaunti, vikoba wana miradi mbalimbali. Na waomba wamama wengine tuungane na wamama hawa kukuza uchumi wetu.
Nafahamu kina mama wana majukumu mengi, wanaamka asubuhi kujitafutia riziki ya kila siku, lakini afya, ukiwa na afya unaweza kuimarika na kufanya shughuli zako za kila siku.
Wakina mama tusilale, kwa maana tunatamani kwenda mbele, na kama tunatamani kwenda mbele tunapaza sauti zetu kwa mama yetu Samia. Tunaamini ya kwamba anatusikia, ya kwamba tunatamani na sisi tuwe wanufaika wa ule mkopo.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.